Yes, sakata la Ibra na Harmonize limezidi kushika vichwa katika mitandao ya kijamii, na leo asubuhi tumeweza kufika katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambapo hapo tunaweza kumshuhudia Ibra akiwasili na timu yake akiwa ndani ya hilo gari jeupe Benz, ambapo leo hii ndo waliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Harmonize na Ibra waweze kufika katika makao makuu ili waweze kusikilizwa kesi yao ambayo lengo kuu ni kuterminate ule mkataba ambao Ibra alitaka kubadilisha, na ule mkataba ukiwa unadai ili aweze kuvunja basi atakiwa kulipa Konde Gang bilioni 1. Kitu ambacho Konde Gang amesisitizia kwamba ni lazima utalipa, na haijaishia hapo, imeenda direct mpaka wakaanza kurushiana baadhi ya maneno ambayo hatukutegemea kwamba tungeweza kuyajua na tukayafahamu, kwamba mambo ya kulawitiana, mambo ya kutapeliana, mpaka imeenda zaidi Diamond Platnumz naye ugomvi kama akataka kununua, you know? Kitu ambacho kimemfanya ameweza kuposti kwenye page yake akionyesha anavyo share akiwa ameweka picha zake kali na kuandika kuweka ile nyimbo ya copy and paste, kitu ambacho kimewagusa hadi wakina Mwijaku wakina nani. Lakini issue kubwa ni kwamba Ibra tayari kashafika katika ofisi za BASATA na msubiria Harmonize. Tujue je, Harmonize anakuja ama Harmonize anamkimbia Ibra mbele ya ofisi za serikali. Mimi ni Tunyu kutokea hapa hapa Wide TV. Endelea kutufuatilia, kutusikiliza na kucomment, like na kusubscribe. Thank you.
Yes, sakata la Ibra na Harmonize limezidi kupamba sana moto, you know. Tukikumbuka siku mbili tatu hivi tumeweza kumuona Ibra na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii ni kama watu ambao wameweza kushika trending hasa katika swala la kuvunja mikataba. Yameibuka maneno mengi katika upinzani na katika side zote mbili. Moja ya watu ambao wanamsupport Harmonize, wengine wamekuwa wakimsupport Ibra. Hii imeibuka pale ambapo Ibra aliamua kwenda Instagram na kuandika kwamba Harmonize amemwambia alipe bilioni 1 kama anataka kutoka Konde Gang. Chanzo ndio kipoanzia hapo, na akawa anaomba basi wa Tanzania wanao support game la muziki basi waweze kumchangia. No? Story ndo inapoanzia hapo. Katika uchangizi na uchangiaji basi ikawa inazidi kuwatachi baadhi ya investment tofauti tofauti na baadhi ya watu wengine. Na wengine wakawa wanashauri kwamba Harmonize huenda yuko sahihi kwa sababu alikuwa anawekeza sana hela pale kwa Ibra. Na wengine wakasema wengine kwamba Harmonize yuko sahihi kwa sababu ukiangalia maisha ya Ibra ambayo amepitia Konde Gang, huenda hata hiyo hela ambayo amedaiwa huenda hajaingiza vipi. Kwa hiyo kulipa bilioni 1 ni kama alikuwa anamuonea. Siku mbili hizo tukawa tunahisi kabisa huenda jambo likawa limepita hii, lakini tunaona bado ndio watu ambao wamezidi kuzidi kujibizana mpaka imemfikia Harmonize ameweza kujibu kwa Ibra, uone kama hili jambo liko serious. Harmonize ameweza kwenda direct na kuandika kwamba hivi: nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, kama sio ibilisi basi kuna kitu kishaanza kumpanda kichwani mwake, you know? Hata ile siku ulipotangaza kwamba nakudai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amala. Yaani mimi na kipenzi changu tulivyorudiana, basi na wewe ndo ukawa unaanza kumind, you know? Ameenda deki kwamba ile siku ambayo Ibra aliweza kuandika kwamba anadaiwa na Harmonize bilioni 1 ndio siku ambayo Harmonize alikuwa ameenda kwenye birthday ya mjukuu wake Amala, na huko ndo aliweza kukutana na ex girlfriend wake Kajala. Zipo story kwamba Harmonize akiwa na Kajala basi vitu vingi vinakuwa chini ya Kajala, na Ibra ni moja kitu ambacho amekuwa kikizungumza kwenye interview kwamba hapendi kuona akiwa anahitaji mahitaji afu anaambiwa amfuate Kajala, no? Akaenda kuandika direct kwamba kama umeamua nilipe nitalipa, ila wewe una wivu, na kama umeamua uondoke basi kumbuka kama mimi nililipa Wasafi na wewe unatakiwa kuilipa bilioni yangu 1. Na kumbuka kwamba Harmonize vile vile ameshamchangia zaidi ya shilingi 100,000. Yes, sakata la Ibra na Harmonize limezidi kupamba sana moto, you know. Tukikumbuka siku mbili tatu hivi tumeweza kumuona Ibra na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii ni kama watu ambao wameweza kushika trending hasa katika swala la kuvunja mikataba. Yameibuka maneno mengi katika upinzani na katika side zote mbili. Moja ya watu ambao wanamsupport Harmonize, wengine wamekuwa wakimsupport Ibra. Hii imeibuka pale ambapo Ibra aliamua kwenda Instagram na kuandika kwamba Harmonize amemwambia alipe bilioni 1 kama anataka kutoka Konde Gang.
Chanzo ndio kipanzia hapo, na akawa anaomba basi Watanzania wanao support game la muziki basi waweze kumchangia. No? Story ndo inapoanzia hapo. Katika uchangizi na uchangiaji basi ikawa inazidi kuwatachi baadhi ya investment tofauti tofauti na baadhi ya watu wengine, na wengine wakawa wanashauri kwamba Harmonize huenda yuko sahihi kwa sababu alikuwa anawekeza sana hela pale kwa Ibraah, na wengine wakasema wengine kwamba Harmonize yuko sahihi kwa sababu ukiangalia maisha ya Ibraah ambayo amepitia Konde Gang, huenda hata hiyo hela ambayo amedaiwa huenda hajaingiza vipi. Kwa hiyo kulipa bilioni 1 ni kama alikuwa anamwonea. Siku mbili hizo tukawa tunahisi kabisa huenda jambo likawa limepita hii, lakini tunaona bado ndio watu ambao wamezidi kuzidi kujibizana mpaka imemfikia Harmonize ameweza kujibu kwa Ibraah, uone kama hili jambo liko serious. Harmonize ameweza kwenda direct na kuandika kwamba hivi: nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, kama sio ibilisi basi kuna kitu kishaanza kumpanda kichwani mwake, you know? Hata ile siku ulipotangaza kwamba nakudai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amala. Yaani mimi na kipenzi changu tulivyorudiana, basi na wewe ndo ukawa unaanza kumind, you know. Ameenda deki kwamba ile siku ambayo Ibraah aliweza kuandika kwamba anadaiwa na Harmonize bilioni 1 ndio siku ambayo Harmonize alikuwa ameenda kwenye birthday ya mjukuu wake Amala, na huko ndo aliweza kukutana na ex girlfriend wake Kajala. Zipo story kwamba Harmonize akiwa na Kajala basi vitu vingi vinakuwa chini ya Kajala, na Ibraah ni moja kitu ambacho amekuwa kikizungumza kwenye interview kwamba hapendi kuona akiwa anahitaji mahitaji afu anaambiwa amfuate Kajala, you know? Akaenda kuandika direct kwamba kama umeamua nilipe nitalipa, ila wewe una wivu, na kama umeamua uondoke basi kumbuka kama mimi nililipa Wasafi na wewe unatakiwa kuilipa bilioni yangu 1. Na kumbuka kwamba Harmonize vile vile ameshamchangia zaidi ya shilingi 100,000.
Okay. Sasa samahani kaka. Sasa ofisi yetu ndogo,